Mwanamuziki wa Bongo Flava Bill Nass leo ameonyesha shukrani zake kwa mkongwe wa muziki huo Dully Sykes kupitia posti yake Instagram. Kwenye posti hiyo, Bill Nass alimsifia Dully kwa kumvutia kwenye muziki mwaka 1998. Aliweka utani kuwa mwaka huo alikuwa kidato cha pili, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na miaka 5 ya kuzaliwa. Bill Nass alikumbuka enzi hizo ambazo alikuwa akifurahia muziki wa Dully, huku akiongeza utani kwa kusema aliishi maisha ya burudani kwenye klabu maarufu kama Billicanas na Club Acid, huku akimtania mchekeshaji Idris Sultani kwa kusema kuwa kipindi hicho alikuwa bado mdogo hata hajui kutoa makamasi. Sasa kwa mujibu wa Bill Nass, nyimbo ya Prince Dully Sykes ziliamsha mapenzi yake kwenye mziki wa Bongo Flava, muziki ambao ulianza kushika kasi mwishoni mwa miaka ya 90. Dully Sykes ambaye ni mmoja wa waasisi wa Bongo Flava amekuwa na mchango mkubwa kwenye kukuza na kuendeleza mziki huo kwa miaka mingi. Katika kuendelea kuthibitisha ubora wake, Dully Sykes ameachia wimbo mpya uitwao Superstar ambao amemshirikisha Bill Nass. Sasa wimbo huo umeanza kupokelewa vyema na mashabiki huku mastaa wakubwa wa muziki wakionyesha mapenzi yao kwa wimbo huo. Miongoni mwa mastaa hao ni Alikiba ambaye alijiposti kwenye Instagram akicheza kwa furaha usiku wa jana. Sasa Superstar umekuja kama uthibitisho wa uwezo wa Dully Sykes katika kuendelea kutoa muziki unaovutia mashabiki kwenye muda wote. Sasa wimbo huo unadhihirisha kuwa Bongo Flava inapaswa kuwekeza sasa kwenye ushirikiano mzuri kati ya wasanii wa zamani na hawa wa kizazi kipya. So ngoma hiyo hapo Superstar Bill Nass na Dully Sykes, unaweza ukaicheki afu ukasema unawapa ngapi? Unawapa ngapi kwenye ngoma hiyo, wameua au wamezingua? Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama kawaida, kila siku subscribe, share na kulike. Umetisha.